Na kitu kingine ni washauri wanawake wenzangu, baadhi yenu ambao mngali kwenye ndoa. Ndugu zangu, mume akikwambia anakwenda kuoa mke wa pili, wala usibabaike. Mwanamke lazima ujiamini. Mwanamke lazima ujielewe wewe ni nani. Usibabaike wala hata mshipa wa shingo usikugonge. Kweli kidogo itagusa, lakini kuwa na subra, ushauri wa mama lao. Sababu hakuna anakuja kupata yale unayoyaona wewe kwenye hiyo ndoa, ndo na yeye anakuja kufaulu yale yale. Yakiwa ni mabaya mtayachangia, yakiwa ni mazuri mtayachangia. Kwanza congratulations, wewe ulianza ndoa first woman, because wewe unamjua mume wako halisi yuko kwenye mikono yako. Kwa hiyo kina mama, ukiona mume anakwenda kuoa, kwa ushauri wa mama lao, dalili za kiyama, sababu lazima wanaume wawe na wanawake wangapi? Yaani sio easy kupata mwanaume anaridhika na mwanamke mmoja, ni mnafiki na ni muongo. Kwa hiyo sasa dawa yao ni nini? Usikimbii ndoa yako eti kisa mume ana mchepuko au ameongeza mke. Kina mama, jiamini, pendeza, shaini, mahaba ndo yazidi kwa mume wako, zidi kunogesha mapenzi, jiongeze hata yale ambayo ulikuwa uyafahamu, jifunze. Usimwachie mtu ndoa yako eti kisa mume anakupalika, haihusu. Huyo anakuja kukupalika wewe, labda naye kule alipalikwa. Sasa kwa hiyo dunia ndio jinsi ilivyo, dunia inakwenda hivi. Kwa hiyo tukiendekeza haya mambo ya kusema kila kadogo mtu unachika mume kaoa, umeachika, tutamaliza wanaume. Kwa hiyo ndugu zangu, kaa kwenye ndoa yako, unaogesha mapenzi yazidishe, usibabaiki na mchepuko wa mumeo au mume ameoa, haihusu. Mpo nyonyo mashosti zangu.